Familia hii. Asante.
Familia ya marehemu Kogo, rafiki yangu Mheshimiwa Tiren, viongozi wote ambao wamefika hapa leo na wananchi tukufu ambao wamefika hapa kupatiana rambirambi zao. Yangu leo haitakuwa mengi. Yangu ndio kusema pole mutyo kwa familia ya Kogo, familia ya Tiren na familia ya Kapkemoi. Tumetoka mbali mbali sana, na ndio hiyo unaona nimefika hapa nikiwakilisha mandugu zangu na familia ya Mzee Moi. Sila Mheshimiwa Tiren, mutyo, rafiki yangu, pole sana. Kupoteza mzazi ni uchungu, na sisi ambao tumewashapoteza tunajua ile uchungu. Hata kama mama ako miaka ngapi Mwenyezi Mungu amempatia, bado ni uchungu kwa watoto ambaye alizaa. So kwangu tu kueleza ndugu yangu na mandugu zake na familia kwamba Omoiten, ile furaha ambayo tuko nayo ndio tunajua kwamba mama tukikuwa hapa ako na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio furaha yetu zote. Mi Kogo en kot nebo Jehova. Na sisi zote ambayo tutakuwa hapa, ambayo tuko hapa, tunajua safari ndio hiyo safari ambayo mwenda zake ameenda. So mambo ya dunia ambayo wengine wetu tunashika na nguvu, tuache. Ile inafaa kushika na nguvu ndio ile maisha ya milele. Na nikiona mapasta wakienda hapa, wataunga mimi mkono kwa hayo. So kwangu tu ndio kufika kusema pole na kusema kwamba kwa familia na kwa rafiki yetu Tiren, ujue uko na mandugu na uko na marafiki ambao watasimama nawe yolale asista anda yoroboni kimi tuwai, kimi tugul. Utanisamehe leo kwa sababu atindoi, niko na safari ambayo ninaenda mpaka huko Laikipia ambayo wametuita viongozi wa neighbors ya Laikipia. Nyinyi nyote unajua yale ambayo yametokea Laikipia si mazuri. Watu wamepoteza maisha zao, watu wamepoteza manyumba zao, maproperty zao, na imefika hata wakati wameanza hata kupiga marisasi kiagik, yani mfugo ya pastoralist huko. So huko tuko na shida kubwa, lakini najua tutatatua.
Na ile muhimu tutatue, hatutaki tuingie hizi mavita tukijua huko mbele iko kazi ingine kubwa. Na ndio hiyo naona nimeomba kwa unyenyekevu ogona nafasi awo akoi Laikipia, ako ngeten Laikipia komi tupchosiek chechoket chechang en yuno, ako chang chekikonyoru shida. Kitindoi biik chechok chuno chebo kiagik cheribe kiagik, kikemwok kiagik choto. So mi shida, mi alak nguni korisiek kikebel, mi alak nguni makoruen korikwak. So kaikai okonon nafasi awo akoi yuno sikatonon ak biikchok chemi yuno. Komamoche amwa chechang, kakelenchech kole makikololi ng'alek chebo siasa, kityok kit neamoche amwowok hasa wakulima. Nimeeleza hata rafiki yangu Mheshimiwa Kutuny kwamba tutaenda sisi akoi keker nebo emet. Anan kimwoe ne en kutit nebo maiywek, kehakikishan kwamba ile prices chebo bandek ya mahindi itakuwa nzuri wakati huu. And we want to assure you, kebendi tai, kole we want to bring back, hasa achek, onget kole ole ami. Onget kole en arawet nebo 10 kochang tuguk chekimwoe. Okose ak okere. One of the policies ambayo kiibu achek kimeche keweku ko nikinye nibo GMR. Ongen GMR? Guaranteed minimum return. Inget boyonde nino. Ndio. Takimwoe chechang en choto. Amu makimeche kila saa wakati kikese price inaanguka. Umefanya mpango zako, kila kitu inaanguka. Memuche okot itestai. Una namna ya kwenda mbele. Namoche oker akosoman en arawetab 10 chang tuguk chebo komong'u. Mamoche amwa raini en yuroyo amu kakelenchech matokong'alal siasa sana. Ako opiman. Motoriyokchigei, opiman. Kimwoe ne, kilen kole kiyoe ne, kichikili. Mono, lakini forefront, lazima kendene wakulima mbele kamwe. En anende amoche amwowok en siasa chechuke, motindoi any business, any business ane ak the loud minority. I am focused ak siasa nenyun mi nalenga to the silent majority. Huko mbele makoborugei na itaonekana kamwe. Nyoni u ilet. Melen raini tamwoe, mi betunyin. Pia wananchi wameumia in these high prices. Tena inashika mkulima. High petrol prices.
Because it has a domino effect in the whole economy. And the government must come with absolutely sound policies and sound directives on these rising prices of fuel. Wananchi hawezi. Hakuna mtu ataweza as long as it spirals up. And there are mechanisms which the government can put into place to ensure that we have stable prices, predictable prices within ranges. So sitaki niseme mengi kityo.